Uhaba wa muda mrefu wa maji katika kaunti ya Samburu sasa umewalazimu wakaazi wa eneo la Wamba kutwaa jukumu la kusimamia huduma za maji eneo hilo. Juhudi hizi sasa zimeidhinishwa na bunge la kaunti ya Samburu ambalo limebuni kamati ya muda kusimamia maji na kuondoa majukumu hayo kutoka kwa kampuni ya maji ya SAWASCO. Johnston Keti anatueleza zaidi kutoka Samburu.
Wakaazi katika mji wa Wamba na vijiji jirani Samburu Mashariki wamekuwa wakihangaika kwa miaka 2 kutafuta maji safi ya kutumia nyumbani licha ya uwepo wa bwawa kubwa linalozalisha maji. Wakaazi wa Wamba wakidai kwamba hali imewalazimu kutumia maji ambayo hayajatiwa dawa kutoka kwenye bwawa hili, wakilaumu kampuni iliyopewa jukumu la kusambaza maji kwa utepetevu.
Tap yetu yote east mzima imekuwa iko dry almost 2 years, hii hatuna.
Hakuna dawa inawekwa.
Na hiyo damu hata kuna watu walikufa ndani, nini imekufa ndani. It is too dirty. In fact ina need kuoshwa, hata kama ni kumwagwa imwagwe na iingie ingine, because I think that is why maji inakuwa green.
Unaona hii maji sio supu, hii ni maji yenyewe na hakuna dawa ambayo tunaiweka ndani ya hii maji. Mtoto anakunywa akielekea shuleni, baadaye analetwa hospitali kwa sababu hii maji machafu.
Hali hii imeisukuma jamii pamoja na viongozi kuwasilisha ombi ambalo tayari limekubalika mbele ya bunge la kaunti ya Samburu, wakitaka bunge hilo kuingilia kati kisheria ili kuhamisha jukumu la huduma za kusambaza maji kutoka kampuni ya SAWASCO. Bodi itakayosimamia shughuli za kusambaza maji eneo hilo tayari imebuniwa, huku mwenyekiti wake Jonathan Lepora akisema kwamba bodi hiyo itafanya kazi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti.
We'll work very closely na county government. Kwa hivyo in the beginning watu watakuwa na sign performance agreement, alafu at the end of the year kuna mambo ya performance appraisals ambayo kila mtu atakuwa nayo, so yetu itakuwa very high standard.
Baadhi ya wananchi pamoja na mbunge wa Samburu Mashariki Jackson Lekumontare na wanachama wa bodi hiyo walikutana siku ya Jumatatu katika mji wa Wamba.
Tumefika mwisho ya kuumia. Kama tutaumia, wacha tuumie peke yetu.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Samburu inasema kwamba uamuzi huo wa jamii umeenda kinyume cha sheria.
This is like a coup. It's a coup d'etat of sorts, which is illegal, is in breach and a violation of the law, and therefore we've written a letter that the department is still in charge of water service provision in Wamba until such a time when the process of registration of a public water service provision company is done and complete.
Kama department ya maji wanataka kuja kukaa na sisi, we are not fighting with the county government. No. Sisi tunataka haki yetu.
Kulingana na wananchi, hatua hiyo ndiyo itakayochangia katika kuleta suluhu ya kudumu kwa tatizo la uhaba wa maji katika mji wa Wamba kwa wakati huu. Johnston Keti, Runinga ya Citizen, kutoka mji wa Wamba, Samburu Mashariki.